Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Naibu Spika Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Katibu Mkuu Kiongozi Injinia John Kijazi, Waheshimiwa majaji mliopo, Waheshimiwa mawaziri, naibu waziri, katibu wakuu, naibu makatibu wakuu, mwanasheria mkuu wa serikali, mwendesha mkurugenzi wa mashtaka na wakili mkuu wa serikali, viongozi wangu wa dini na viongozi na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa unyenyekevu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu aliyenijua kabla sijazaliwa na anayenijua siku ya kutoka kwangu katika ulimwengu huu, nimshukuru sana yeye Mungu kwa maajabu mengi anayenitendea mimi kiumbe wake dhaifu na nisiyestahili na mwenye mawaa na madoa mengi. Baada ya Mheshimiwa Rais ya uteuzi huu, nilipokea simu nyingi na ujumbe mwingi, na niwashukuru sana viongozi wa dini walionitumia ujumbe mwingi wa kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Na mmoja aliniambia, umezoea kusema na kusoma Zaburi na wasiwasi kesho unaweza usifanye hivyo, basi na kutumia Zaburi hii na aya hii uisome, hasa ukizingatia kwamba jana ilikuwa ni Jumapili ya mwisho kabla ya Kwaresma. Tunaanza kipindi cha toba, na moja ya Zaburi aliyonitumia ni kati ya zile Zaburi kuu saba za toba. Kubwa ilikuwa yote, kubwa kuliko yote ni Zaburi ya 51, lakini yeye akanielekeza katika Zaburi ya 32 aya ya 8, na kwa heshima yake na sitamtaja, nitaisoma. Akaniambia, unaingia katika giza, waweza kudhani hivyo, au katika ulimwengu unaoweza kukutisha, lakini Mungu alimwambia Daudi maneno haya, na wewe na kuagiza mwanangu yasome. Na viongozi wa dini daima sisi ni watoto, hata kama ni mdogo kwako. Kwa hiyo namshukuru kwa kunielekeza haya. Akasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Ewe Mwenyezi Mungu, jicho lako na linitazame. Pili, nipende kukushukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi ni nani hata wewe uone nafaa kuingia katika nafasi hii, nafasi ambayo ameishika kwa kipindi chote hiki. Mwalimu wangu niliyemfahamu toka nikiwa kidato cha kwanza, Augustine Philip Mahiga. Na niseme Mheshimiwa Rais, Augustine Philip Mahiga akiwa kijana alizo degree yake na anajiandaa kwenda Canada kwa ajili ya masters na PhD. Alifanya mwaka 72 na 75 PhD. Alikuja na katika hotuba yake ya kwanza kwa sisi wanafunzi wa kidato cha kwanza aliongea kwa Kiingereza ambacho tulikuwa kabisa tulijua huyu Kiingereza anakimanya na ametabahari katika lugha hiyo. Na toka siku hiyo tulitamani kwenda chuo kikuu, na wengi hatukuamini kwamba huyu ambaye Kiingereza anakimanya hivi na anakisema bila tashwishwi na kinatiririka kama maji, kweli huyu ni Mhehe, tena kwao hapa Lupalama tunapokwenda kunywa ulanzi. Kumbe kweli alikuwa mtu wa hapo. Na Augustine Mahiga, umekuwa mwalimu wetu, umekuwa mwalimu wangu hata baada ya kuingia katika nafasi hii. Mheshimiwa Rais, nimejifunza kwake mengi sana nikiwa caretaker minister wa wizara hii, lakini pia kwenye baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa uteuzi huu na heshima hii kubwa na imani hii kubwa ulionipa. Sina la kusema zaidi ya kuhakikishia utumishi, utii, uaminifu na kuitumikia nchi yangu na serikali yako kwa moyo wangu wote, akili zangu zote na nguvu zangu zote na uwezo wangu wote.
Wewe ni mkuu wa nchi na leo, yani head of state, na leo umefanya shughuli za head of state, kazi za head of state ambazo haziwezi kuwa delegated, haziwezi kukasimiwa. Na kwa wale wanaokumbuka Kilatini, hizi ni delegatus non posse delegare. Moja ni kuapisha watu, lakini pia kusimamia mambo ya nje na kusimamia mambo ya ulinzi. Hizi ni functions of the head of state, na mara nyingi watu tunachelea kutofautisha functions hizi za head of state na head of government. Na mimi nikushukuru sana kwamba mimi nimekuwa mmoja wao katika shughuli yako hii ya leo. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Naibu Waziri, samahani, Dr. Ndumbaro, Katibu Mkuu wa Wizara hii Dr. Faraj Kasidi Nyepe, Naibu Katibu Mkuu Balozi, tuna kazi moja tu, fanya mabadiliko ndani ya wizara, tena haraka sana. Mabadiliko hayo yaanze na sisi wenyewe. Tusipobadilika tutabadilishwa. Tusisubiri kubadilishwa, tubadilike. Tusipobadilika tutabadilishwa. Tusisubiri kubadilishwa, tubadilike. Na mabadiliko hayo yanaanza na sisi wenyewe kwanza, alafu na watumishi wote ndani ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Lazima tubadilike na tutambue mabadiliko haya ni sisi wenyewe, mabadiliko yenyewe ni ya wizara yenyewe, lakini mabadiliko hayo pia ni utendaji kazi. Mzee Mahiga ameweka msingi, tuutumie msingi huo kufanya mabadiliko ya haraka. Huo ndio ujumbe wangu na ahadi yangu kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, umenipa kazi hii na kushukuru. Jana haikuwa siku ya amani kwangu, na nipende kusema wazi kabisa. Kwanza hukuniarifu, na nimeamshwa na watu wengine kuambiwa kwamba nimeingia kwenye nafasi hii, na nilikuwa nimerudi safari kutoka Geneva usiku, lakini nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii tena. Nami kwenu nyote Watanzania wote, tufahamu hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Huu sio wakati wa kuisema vibaya nchi yetu. Huu sio wakati wa kuibagaza nchi yetu. Huu sio wakati wa kuibeza nchi yetu. Nchi hii iliyojengwa na huyo ambaye sura yake inatuangalia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sio nchi ya kuchezewa, sio nchi ya kudharauliwa, sio nchi ya kudhihakiwa. Na yeyote Mtanzania ambaye ana matatizo na nchi hii atutendee jambo moja tu, akae kimya, akae kimya kama imemshinda kutokusema yasiyofaa kwa nchi yake. Lakini tujue tuna jukumu moja kubwa sasa la kuijenga nchi yetu, la kuimarisha mahusiano na urafiki na wale wote wanaotutakia mema, na wote wanakaribishwa katika nchi hii, ili kwa pamoja tufanye yaliyo bora, ili nchi yetu isonge mbele, nchi yetu ipate maendeleo, wananchi wetu wapate yale wanayohitaji. Na kazi ya miaka hii mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kusimamia haki ya elimu, haki ya afya, haki ya maji, ambazo wengi wanadhani sio haki na ni haki za msingi ndani ya katiba, yamefanyika na ni dhahiri. Tuiambie dunia hivyo bila woga wala tashwishwi kwamba tumeyafanya haya yaliyo makubwa, pamoja na haki za binadamu za siasa na kijamii, lakini haki za binadamu za uchumi, za kijamii na kiutamaduni ni muhimu. Na ndio maana the Universal Declaration of Human Rights haikuzitenganisha haki hizi, zote zimeainishwa pamoja. Na kwa mujibu wa ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, the Universal Declaration of Human Rights ni sehemu ya katiba yetu, na sisi ndiyo nchi pekee katika bara la Afrika ambayo Universal Declaration of Human Rights ni sehemu ya katiba yetu. Hatuhitaji kukumbushwa, lakini tunahitaji kuwaambia watu wengine, nchi hii Ni nchi ya kidemokrasia katika muktadha na mazingira ya Tanzania yako ambayo hatutabadilika kwa sababu ni ya Watanzania na Utanzania wetu, lakini yote yanayotuwezesha kusonga mbele tutayapokea ili tuweze kuwa sehemu ya dunia. Mheshimiwa Rais, uliponiteua mwezi Machi mwaka 2017 kuwa waziri wa Katiba na Sheria, nilisema tangazaye milimo si mwana waliwali, kwa sababu sikutaka kuahidi yale niliyodhani Wizara ya Katiba na Sheria inastahili. Lakini leo Mheshimiwa Rais, nimelazimika kutangaza milimo, lakini niendelee kuwa mwana waliwali ili tukijua uwanda tunaoendea unahitaji maneno ya aina hiyo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana sana tena sana. Asante.
Aliamua.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi kwa salamu zako. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kumkaribisha Mheshimiwa Dr. August.